Kyata Online, karibu kwa mara nyingine, na hii ni baada ya kuonekana video katika mitandao ya kijamii, video ambayo wakitajwa marais wa bara la Africa, baadhi ya marais ambao tayari wamekwisha fariki, marais ambao wamekufa huku wake zao wakiwa bado hai, yani wamewacha wake zao wakiwa ni wajane. Jambo hili limepelekea kudhaniwa ya kwamba kwa hiyo wanaume tule maisha kwa sababu tunakufa haraka. Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Ni baada ya kuonekana video katika mitandao ya kijamii ikiwataja baadhi ya marais wa bara la Africa ambao tayari wamekwisha fariki huku wake zao wakiwa bado wako hai, jambo ambalo limepelekea kudhani ya kwamba wanaume tule maisha kwa sababu tunakufa haraka huku tukiwaacha wake zetu wakiburudika na mali ambazo tumewaachia, jambo ambalo limetufanya kufanya utafiti na kujiuliza kwa nini wanawake wanaishi muda mrefu kuliko wanaume. Vile vile katika video hizo ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii, baadhi ya viongozi wanafikia hadi kusema ya kwamba wanawake acheni kutoroga ili tuishi kwa muda mrefu, kutoroga kwenye mabano, jambo ambalo lilinitia hofu na kufanya utafiti kidogo kiasi niwezacho ili niweze kukuletea kile ambacho tunaweza tutakuwa tumepata kama jibu kwa nini wanawake wanaishi muda mrefu zaidi ya wanaume. Na ukiangalia katika jamii aidha jamii yako wewe mtazamaji iliyokuzunguka, utakuta wajane ni wengi ambao tayari waume zao wamekwisha fariki, jambo ambalo ukijitazama hata wewe kwenye familia yako utakuta baba hayupo, babu hayupo, ili hali bibi yupo, mama yupo. Unaweza ukasema ni umri, labda baba alikuwa na umri mkubwa kuliko mama au babu alikuwa na umri mkubwa kuliko bibi. Yote hayo unaweza ukafikiria ni hivyo, na huenda kukawa na ukweli fulani, kwa sababu kijana anapokufa, kijana mwenye umri wa miaka tuseme 40 aidha 45 kushuka chini, huyo anapofariki huwa tunajiuliza maswali mengi, alikuwa anaumwa, ajali, kitu gani kimetokea mpaka kufariki? Na jibu ni rahisi. Kwa nini huwa tukijiuliza maswali? Tunajiuliza maswali kwa sababu sio kawaida kijana mwenye umri kama huo kufariki, ila anapokufa mtu ambaye umri wake tayari umekwisha songa miaka 60, 70, 80, mtu huyo akifa, tunaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hilo nalo linaweza kuwa katika moja ya majibu, umri labda. Umri, kwa sababu ukiangalia tena katika ndoa ambazo tunashuhudia katika jamii zetu, mara nyingi mwanaume huwa na umri mkubwa kuliko mwanamke. Mtu anaweza kufikia kumshinda mke wake umri wa miaka 10, 15 hadi 20 au zaidi. Kwa hiyo umri pia inaweza kuwepo, kwa sababu umri wako tayari ukishasonga tayari inaonekana unakaribia kaburi. Kwa hiyo katika suala hilo, kwa nini wanawake wanaishi kwa muda mrefu? Swali hili linaweza kujibiwa kwa namna mbili: kijamii, mfumo wa maisha, na kibiology, yani mfumo wa mwili wa binadamu, tofauti iliyopo kati ya mwanaume na mwanamke. Utakapofahamu utofauti huo, ndio wakati ambapo utaelewa kwa nini wanaume wanakufa haraka ili hali wanawake wakiishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaanza kwanza katika jamii. Katika jamii tunaona majukumu ambayo wanayo, aidha tunayo wanaume, ni majukumu makubwa ukilinganisha na majukumu yale ambayo wanayo wanawake. Kwa hiyo mwanamke anakuwepo, yupo nyumbani, anashughulika na kazi za nyumbani, huyu ni mama, anashughulika kazi za nyumbani, watoto labda kuwahudumia, kuwasafisha, kuwatengenezea chakula, ukiwemo na wewe baba mwanaume, na vile vile kazini. Ila kazini kuna kitu ambacho kwa wanawake ni tofauti na mwanaume pindi anapokuwa kazini. Mwanamke anapokuwa kazini na wanawake wenzao huwa na makundi fulani ambayo yanapelekea kuwasema, yani baina yao kuna maneno huwa yakijitokeza, kundi hili kuliongelea kuhusu kundi hili, kundi hili, hivyo na hivyo. Kwa hiyo jambo hilo la kuona wanawake wanakuwa wanaongea linawasaidia katika kujikinga na msongo wa mawazo. Huwezi kumkuta mwanamke amekaa peke yake na msongo wa mawazo. Pindi tu anapokuwa na wenzake, basi anakuwa na shauku ya kutaka kuongea, kuzungumzia kitu gani kilitokea jana alipokuwa nyumbani, anakuwa hana msongo wa mawazo, jambo ambalo ni kinyume kabisa na mwanaume. Mara nyingi mwanaume huwa amejiconcentrate na jukumu lake ambalo analo wakati huo, afanye kazi yake, aondoke akatimize majukumu mengine. Wakati huo huo anafikiria atalishaje familia yake, majukumu ambayo yanamkabili atajikwamua vipi. Kwa hiyo jambo hilo linamletea msongo wa mawazo ambayo pia huaffect mwili wake, aidha udhuru mwili wake, na bila shaka mwili unapodhurika Tayari ni maradhi na ndio unavyokaribia kifo. Kwa hiyo hiyo ni moja au nyingine. Mambo kama hayo yanamfanya mwanaume awe karibu sana ya kifo kuliko mwanamke. Tukienda upande wa kibiolojia, mfumo wa mwili, tofauti iliyopo kati ya mwanaume na mwanamke. Kwanza kabisa kuna utafiti ambao ulifanyika katika chuo kimoja nchini Marekani. Kulichukuliwa panya mbili ambazo ziliwekwa chromosome X na Y, either X na Y ambayo inapatikana kwa dume na XX ambazo zinapatikana kwa dike. Jambo hilo liligunduliwa ya kwamba XX zinaweza kujizaa mara mbili mbili, yani X ikazaa X nyingine na X nayo ikazaa X nyingine, kinyume na X na Y ambayo iko kwa mwanaume, ambayo X itazaa X moja na hii Y haiwezi kuzaa X nyingine either Y nyingine, jambo ambalo lilionyesha ni moja ya sababu ambayo inapelekea mwanamke kuishi muda mrefu. Tunafahamu ya kwamba mwanaume ana X, ana chromosome mbili ambazo ni X na Y, huku mwanamke akiwa na X na X, X ambazo huweza kujizaa pindi ambapo kunatokea hitilafu yoyote katika vimelea. Na vile vile kwa mwanamke kuna kile ambacho kinaitwa hormone inaitwa estrogeni. Kitaalamu estrogeni hii humlinda mwanamke kupata maradhi kiurahisi, na hiyo hutumika mara nyingi pindi ambapo anakuwa katika siku zake, pindi anapokuwa na ujauzito na kadhalika, kitu ambacho mwanaume hana. Na pindi mwanamke anapoingia katika siku zake vile vile huwa ni damu chafu inaondoka na damu nyingine nzuri mpya ambayo hujitengeneza na kumpa rutuba mwanamke. Jambo ambalo vijana wamelishabihisha na gari kwenda service, yani gari kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo mwili wa mwanamke ni kama vile tuseme gari ambalo linafanyiwa ukarabati, na mwanaume ni gari ambalo halifanyiwi ukarabati. Unaona lipi ambalo litaanza kuharibika? Haina haja kujibu kwa sababu ipo wazi, ni lile ambalo halifanyiwi ukarabati ndilo litakaloharibika haraka, na ndio maana wanaume tunakufa haraka. Kwa hiyo tukirudi nyuma kibiolojia ni hivyo. Na utafiti mwingine uliofanywa ilionekana ya kwamba dume ambaye hana korodani, ambaye hana mapumbu, huyo ana uwezo wa kuishi muda mrefu, na ndio maana kipindi cha ukoloni ilikuwa inafanywa hivyo ili dume yule aweze kuishi muda mrefu, ili aweze kufanya kazi kwa muda mrefu. Lakini iligunduliwa kwamba walikuwa hawajagundua hicho, ila kilitokea tu katika kufanya utafiti. Jambo linapotokea ndio watu hugundua mambo mengine ambayo yanakuwa yana umuhimu katika maisha ya binadamu. Na jambo jingine ambalo linaweza kama vile kuchekesha, wanadai ya kwamba mwanamke mfupi huyo bila shaka lazima ataishi muda mrefu. Kwa hiyo mtazame mwenzi wako ni mfupi au mrefu. Kama ni mfupi basi ataishi muda mrefu kukushinda. Kwa hiyo lakini kama atakuwa ni mrefu basi hapo kidogo kunaweza kuwa na mvutano. Au labda uoe ambaye ana mwenzi wako awe na umri mkubwa, mwanamke awe na umri mkubwa zaidi yako, labda hapo yeye ataanza kufariki alafu wewe ukafuatia. Lakini sijui kwa nini unaweza ukafanya hivyo. Kyata Online ni hayo tu kwa ufupi. Kwa hiyo wewe labda kama daktari aidha una ujuzi kuhusu suala hili, karibu kabisa, tuachie comment yako, tunaweza kuwasiliana ili tuweze kuwafikishia kile ambacho kinaweza kuwa ni ufafanuzi kuhusu suala hili. Ni tofauti gani uliopo kati ya mwanamke na mwanaume, jambo ambalo linapelekea mwanamke kuishi kwa muda mrefu. Ni kitu gani ambacho kinasababisha jambo hilo? Kyata Online, usisahau tu kusubscribe channel yetu kwa maana tuna mengi ya kukuletea na ndio mchango wako huo. Asanteni.